Ikaitwa Suratul Mu'minun. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa targhib, ametupa hamasisho la kututajia aina sita au aina saba za wale ambao ni katika sifa za waumini, wale ambao sifa hizo wakiwa nazo minal muflihina, akatutangulizia zile. Maana yake ni kwamba kama ingelikuwa ni mambo ya kibinadamu au mambo mengine, maana yake angeelezwa mwanadamu umbo lake ndo aambiwe sasa fanya hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatanguliza kwanza sifa hizi. Mnazionaje hizi sifa? Nzuri sio nzuri? Nzuri. Haya, mkifanya sifa hizi basi nyinyi mtakuwa ndio waumini wa haki. Sasa nyinyi wanadamu, ngoja tuwakumbushe, mmeumbwa hivi, mmeumbwa hivi, mmeumbwa hivi. Sasa mkiwa mmeumbwa katika hali kama hiyo, basi sasa msiwe kama wenzenu waliotangulia huko nyuma. Msiwe kama wenzenu waliotangulia huko nyuma wakakaidi. Kuweni kama wenzenu waliotii mitume waliopita huko nyuma. Kuweni hivyo. Basi ilikuwa tuonywe kwa mtume mmoja tu, ilikuwa tuonywe kwa Nabii Nuhu tu labda alayhi salatu wasalam, lakini Mwenyezi Mungu anatupenda, Mwenyezi Mungu ana huruma na sisi, akatutajia mitume wengi, tukatajiwa mtume huyu, mtume huyu, mtume huyu mpaka mwisho. Haya, sasa tendo ni nini? Sasa fanyeni moja, mbili, tatu. Hapa juzi juzi hapa mkiwa na mtume wenu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako watu walimuasi, hawakumsikiliza. Msikilizeni huyo. Sasa mtume huyo, jana tukamalizia kwamba moja katika alama za kiyama kuijiwa na mtume na kuondokewa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mmeletewa watu ambao ni katika nyinyi mnaowajua vizuri, ni katika nyinyi mnaocheka nao, mnaofurahi nao, nao wamekaa mbele yenu, wanakuambieni ittaqullaha, mcheni Mungu. Wanakuelezeni sasa, wanasimama mbele yenu, wanakuelezeni mambo ya Mungu, wanakufahamisheni haya na yale. Je, mko tayari kufuata? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuacha hapo. Sasa mko tayari? Na sisi twawauliza, mko tayari kufuata? Mko tayari kufuata? Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika hilo. Sisi katika aya ya leo ni katika aya zinazotaka bahathi kubwa sana, kwa sababu kule mwanzo tumetajiwa marhala za kuumbwa mwanadamu. Kule mwanzo kule tumetajwa zile marhala ziko ngapi? 7, au sivyo hivyo? Zile marhala za kuumbwa mwanadamu ziko ngapi? Ziko 7. Si tumeelewana vizuri? Leo twatakwa tuelezwe sasa mwanadamu alivyoumbwa, namna mwili wake unavyofanya kazi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Unaona hivyo? Kule tumeumbwa tu katika aina zote hizo, kule tumeumbwa tu. Tumeumbwa tukafahamishwa kwamba tumeumbwa katika aina 7. Lakini huku nako katika kufanya kazi, mwili unapotaka kufanya kazi, unafanya kazi katika aina 7, katika cells za mwili, aina 7 nazo. Wallahi cha ajabu nimejitahidi 2 au 3, kwa sababu kuzieleza hizo aina namna zilivyo, utaratibu wake ulivyo, alkhalaya alasabia, jismu alkhaliya alasabia, walmihwaru alasabia, wazawaidu shajariya, katika vitabu vya istiqraa, namna ya utafiti wa mwanadamu ambavyo ana mwili unavyofanya kazi, utaratibu mwili jinsi unavyofanya kazi, ziko namna 7. Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kutueleza afahasibtum annama khalaqnakum abatha, lakini twatakwa turudi kwamba Saidina Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema nyinyi mmeumbwa katika aina 7, tujikumbushe. Thumma ja'alnahu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Unaona hivyo? Tumeumbwa min sulalatin min tin.
Namba moja, si ndivyo? Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Unaona namba ngapi hiyo? Tushirikiana sote darasani, nisiseme peke yangu. Naeleweka vizuri eh? Thumma khalaqna nutfata alaqa, namba ngapi hiyo? Fa khalaqna alaqata mudgha, namba ngapi hiyo? Fa khalaqna almudghata idhama, namba ngapi hiyo? Fakasawna al'idhama lahma, namba ngapi hiyo? Thumma ansha'nahu khalqan akhar, namba ngapi hiyo? Unaona, mpaka tunatokeza ni namna saba. Lakini na vyakula vyetu ambavyo sisi vyakula hivyo tunavyovila, akaeleza Ibn Abbas asema fa ambatna fiha habba wa inaba wa qadhba wa zaitunan wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba. Naam, tumeelewana ndugu zangu? Fa ambatna fiha habba wa inaba wa qadhba wa zaituna wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa fakiha wa abba. Alafu akasema ile abba asab'u minha libni adam wal abu al-ushbu lil anam. Yakata kwa sasa, kumbe kinachojenga mwili wa mwanadamu fa ambatna fiha habba, alichoanza nacho Mungu ndio chakula chetu. Fa ambatna fiha habba, manake chakula chetu sisi cha kujenga mwili, chakula chetu haswa ni wanga, au sivyo? Chakula cha wanga cha kujenga mwili. Hivyo kuna umuhimu mkubwa wa sisi kwanza kusomesha vijana wetu shule, lakini wakiwa wanaifahamu dini yao. Na ukiwasomesha shule, maana yake moja katika masomo ambayo vijana wanatakiwa wajikite kusoma ni science, ili kufahamu hali ya miili yao. Atakuja atakushauri, mzee bwana, embu pata chakula hiki, fanya hivi, fanya hivi. Kama ni matunda mzee, pata hiki, pata hiki. Lakini maajabu ya Mungu, sisi watu hivi sasa hata vyakula vyenyewe sisi hatufanyi nini? Hatufuatilii. Uislamu si kuswali tu hivi. Kuswali ni moja katika masala ya nguzo za Kiislamu, lakini Uislamu ni kujua mfumo mzima ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ndio kujua hivyo. Kwa hiyo mtoto anapokwenda shule, unapomuhimiza kwenda shule, sema kuna elimu dunia, au sivyo hivyo, na kuna ilmu ya akhera. Yaani wako watu tuko hivyo. Kuna ilmu dunia na kuna ilmu ya akhera. Leo katika utafiti afahasibtum annama khalaqnakum abatha, ilitakiwa leo nipate madaktari kadhaa nikaa nao, lakini muda haujapatikana. Nikatosheka tu na baadhi ya maelezo ya ulamai na maelezo mengine ambayo nimepata kwa ulama wengine, angalao niweze kusogeza siku ya leo, muda umalizike, siku nyingine tena. Unaona hivyo? Maana yake katika masala ya istiqra, mwanadamu ni kiumbe aliyekirimiwa neema ya hali ya juu sana, anafanana na viumbe wengine. Ni katika kusoma leo, kuna katika ule utafiti leo ndio umenisababishia hata nikachelewa mengine. Maana yake nibidi nikaanza kucheka peke yangu kwamba kumbe sisi hata huu mdomo tulionao, mnaona huu mdomo huu Mwenyezi Mungu amewekea utaratibu katika kula. Unapokula sio mdomo wote ndio unaotikisika. Unaotikisika ni mdomo wa chini tu. Huu mwingine upo tu. We fanya kama unatafuna. Ukiwa unakula mdomo unaoshughulika ni wa wapi? Angalia. Huu wa chini ndio unaosogeza kidevu na kufanyaje, au sivyo? Huu wa chini. Lakini huu wa juu umestarehe katika namna fulani. Lakini ile hali ya huu wa chini unavyotikisika unapokwenda juu, usiseme kuna nguvu ndogo. Nguvu iko vizuri tu. Lakini mamba utaratibu wake yeye anakula kwa kutumia mdomo wa wapi? Wa juu. Mbuzi kila inakula kutumia mdomo wapi? Wa chini. Sasa kuna viumbe vinakula kutumia mdomo wa juu, akiwemo atimsah, akiwepo mamba anakula kutumia mdomo wa juu. Mwanadamu anatumia chini, mbuzi anatumia chini, ng'ombe anatumia hivyo hivyo. Sasa sisi na hawa ng'ombe na hawa nani ni katika hayawanati, ni katika wanyama, lakini sisi ni katika wanyama ambao walaqad karramna bani Adam. Sasa Mwenyezi Mungu anasema afa hasibtum, msidhani nyinyi, hamza hiyo lilistifahamu linkari, Afahasibtum, msidhani nyinyi, annama, kwamba khalaqnakum, tumekuumbeni, abatha, mchezo mchezo hivi, bure bure hivi, yani usifikiri mmeumbwa umbwa tu hivi tu. Afahasibtum, au je mwadhani nyinyi, annama khalaqnakum abatha, kwamba tumekuumbeni mchezo mchezo tu. Sasa hapa wanaoeleza wakasema kwamba mwanadamu kuna sab'atu ajaib fi jismi linsani, kuna sab'atu ajaib fi jismi linsani, kwamba tumeumbeni hivi bure bure. Hapa Shekha alipokuwa akifasiri aya nyingine sema ayahsabu linsanu an yutraka suda, taachwa hivi hivi tu. Hapa ilikuwa ikikusudiwa kwa mfano wanyama. Wanyama wao sio kama sisi, wao hawalipwi pepo wala nini. Wao ni siku hiyo wakilipizwa, mwenye pembe aliyempiga hana pembe, wanaambiwa kunu turaba, kuweni mchanga. Lakini sisi tukienda kule kulipwa, maana yake tukienda kule akhera lazima tulipishwe, huyu aende motoni, huyu aende peponi. Ndio utaratibu utakavyokuwa hivyo. Sasa utakuta mwanadamu huyu, Allahu Akbar, katika maajabu hayo aliumbiwa mwanadamu yataka kufikiri sana. Na yeye Mungu mwenyewe akasema wa fi anfusikum afala tubsirun. Mfano kwanza, kucha tulizo nazo ni muwafaka na ngozi ya mwili ya mtu. Kucha hizi ni muwafaka na ngozi ya mwili. Ukitaka kujikuna waona raha, sio? Katika kujikuna. Nywele ni muwafaka na wewe mwenyewe. Sasa hizi kucha zingewekwa misumari, ile spoku za baskeli ndo zingekaa humu, ukitaka kujikuna ungefanyaje? Na nywele za kichwani ungewekewa kama zile za katani ndo zikiwa zimekaa kichwani, vipi? Kila kitu kimewekwa ni muwafaka. Lakini kuna alkhalaya alasabia. Hii khalaya alasabia ni cells za mwili ambapo zinataalaki na mishipa ya fahamu. Alkhalaya alasabia ni cells za mwili zinazoambatana na mishipa ya fahamu. Ziko saba, nasema siwezi kuzitaja zote, lakini hizi kazi yake ni kuwasilisha taarifa, ni kuwasilisha taarifa katika ubongo, kuwasilisha taarifa katika ubongo. Mathalan, tukitoa taarifa, kwa mfano, unapougusa moto basi haraka ubongo unakuwa umeshafanya nini? Umeshapata taarifa. Ukigusa tu vile unavyopeleka tu, hata kama kuna giza, ukipeleka tu hivi, mwili unahisi kwamba hapa si mahala rafiki pa kupeleka mkono huu au mwili huu. Hizi zimeelezwa sana, zinaitwa alkhalaya alasabia. Na ubongo kama ubongo wa mwanadamu umekusanya takriban miliar 85 ila 200 milyar khiliyatan asabia au khaliyatan asabia. Ubongo wa mwanadamu umekusanya takriban milioni 85 mpaka milioni 200 mishipa ya hisia, mishipa ya hisia, kwa maana cells zile katika mishipa ya hisia, na mishipa midogo midogo mia ngapi? 85 mpaka mia ngapi? Mpaka 200 ya kujua mambo. Saa zingine wanaita aswabun, wakati mwingine wanaita hii mishipa, wale Waarabu wa madaktari wa Kiarabu wanaita aswabun, lakini sisi Waarabu Waswahili wa huku, Waingereza wa huku, nadhani mko madaktari mnaelewa inaitwa vipi. Lakini mishipa hii inatofautiana, iko alwadhifa, ipo inayofanya kazi, walmauqi, maana yake ipo mahala tu ilipo maalumu kwa kazi yake maalumu anaijua Allah subhanahu wa ta'ala katika ufahamu wa haya na yale. Lakini ipo mingine alalaqa, ina uhusiano allati tarbutuha bilkhalaya alukhra, ipo mingine ina uhusiano na maungamaniko na mishipa mingine. Mishipa hii yote inafanya kazi ya utambuzi, lakini iko mishipa mingine hii milioni 85 au milioni 200 imegawanyika katika kazi tofauti tofauti. Iko mishipa mingine Yenyewe inaunganisha hayo hayo mawasiliano. Ipo mingine inafanya kazi kwa namna nyingine, na iko nyingine imekaa tu katika kulinda hii mingine, ili hii ikifeli taarifa haraka inafika kwa hii mingine. Mishipa hiyo katika taratibu kama hizo. Wa fi anfusikum afala tubsirun, Mwenyezi Mungu anasema afahasibitum, hivi mwadhani annama khalaqnakum abatha, hivi tumekuumbeni bure bure, mchezo mchezo tu, batila, hivi vibure bure tu. Hiyo ndio hali ya mwanadamu na taratibu za mwanadamu ziko hivyo. Lakini vile vile subhanallah, anasema shekhe, kuna mishipa mingine inaitwa jismul khaliyati al-asabia. Hii ni mishipa hasa inaitwa hivyo hivyo jismul khaliyati al-asabia, jismu bi maana ya dhati. Na mishipa hii ni nguzo maalumu inayoshikilia hiyo mishipa ya fahamu. Yaani hiyo mishipa ya fahamu tuliyoitaja, alafu kuna mishipa mingine maalumu ambayo ni nguzo ya kushikilia hiyo mishipa ya fahamu. Na mishipa hii ndio inayoleta, hii inaitwa jismul khaliyat al-asabia, ndio inaleta umeme wa mwili sasa. Kwa sababu hata gari na umeme, gari na umeme. Hizi gari tulizonazo zina umeme hizi. Kwa mfano mtu anaweza akawa na funguo yake huku, au anataka kuiwasha, anabonyeza tu huku chinchi, kule imeshafanya nini? Imeshawaka. Na ukiwasha ile gari sasa inaweza ikashusha vioo au ziwe hivi, au ikapandisha vioo, maanake yule ni umeme wa gari. Na katika miili yetu kuna umeme wa mwili. Huu umeme wa mwili wenyewe ndio huu unaokufanya unapepesa macho, umeme wa mwili huu unaokufanya unakunja vidole, unaokufanya unageuka, unaokufanya kwamba ufanye hivi. Hapa ndipo tunapopata kitu kinachoitwa tasbihun khalqiyya wa tasbihun i'tiqadiyya. Mwenyezi Mungu atujalie kheri hapa. Hapa ndo tunapokuja kuzalikana kitu kingine, kwamba Mwenyezi Mungu anasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, kwamba vinamsabihi Mwenyezi Mungu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Swala la watafiti likaja katika watu wa istiqra. Mbona huku chini kuna wapagani? Si kuna watu wanaabudu mibuyu? Si kuna watu wanaabudu mashaitani? Mbona Mungu analeta kwa dhamiri ya jamu, manake kwa ile ma ya jamu, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, vyote vilivyo mbinguni, vyote vilivyo ardhini. Oh, ikaonekana ni kweli mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa lazima utii Mungu kwa vile ulivyoumbwa, tasbihun khalqia. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana utaratibu, wewe kuna wakati anakufanya unalala, au sivyo? Kulala lazima ulale. Sasa unaweza ukasema kwamba mimi kwa sababu mimi kwa sababu simtaki sana Mungu. Sasa utaratibu uliopo, mimi nasema hivi, sitaki kulala. Inawezekana? Huyo Firauni ambaye alikuwa ni jambazi mkubwa, hamtaki Mungu, huyo Firauni, huyo laini, au huyo Namrudhu, alikuwa analala, alikuwa halali? Maanake ule mwili wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyouumba yule, maanake lazima utii Mungu. Tasbihun khalqiyya la i'tiqadiyya. Kwenye i'tiqadiyya ndio tunagawanyika, kuna Waislamu, kuna watu gani, kuna watu gani. Lakini hii tasbihi ya kimwili, kwa mfano kwenda uwani, kwenda uwani kuna khiari ya mtu. Ni nani anayesema mimi kuanzia leo nimesema hivi, mimi ndio nimesema sitaki kwenda uwani? Nani? Yupo? Tasbihun khalqiyya. Tasbihu khalqiyya inakujaje? Inakuja kutokana na cells na aina ya uumbwaji, jinsi tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwenye ule umeme, kwenye umeme wa mwili sasa, umeme wa mwili sasa huu ndio unaokufanya sasa katika yale maamrisho Mwenyezi Mungu alivyotuumba lazima yaende hivyo. Tunapata utaratibu sasa pale mtu anakasirika akikasirishwa, mtu anafurahi akifurahishwa, mtu akifanya nini, namna hiyo ndio utaratibu unakwenda katika mazingira kama hayo. Hii inatokana na jismul khaliyati al-asabiyya, inatokana na jismul khaliyati al-asabiyya. Ama kwa utaratibu mwingine unakuja kukuta kuna mishipa mingine Inaitwa zawaidu shajaria. Hii ni mishipa inayohusika na kuhamisha ishara inayotoka katika mishipa mingine. Ya subhanallah, inahamisha ishara. Sijui kama mnanielewa. Kwanza naona kama nawavuruga vuruga hivi. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Kwani ukikaa hapo wewe, kwa mfano ukikaa hapo, si unasikia kelele kitu pu, au sivyo hivi? Basi unashtuka ni kitu gani kimetokea hapo. Au ukikaa kama hapo ulivyo ukaona chini kuna kitu kama kina kugusagusa, si lazima utaangalia ni kitu gani kina, maana kuna mishipa inahusika na kuhamisha ishara, ishara inayotoka katika mishipa mingine tena, jinsi organize iliyopatikana katika ile mishipa, kati ya mishipa hii na mishipa hii na mishipa hii, jinsi ambavyo mwanadamu alivyoumbwa kwa utaratibu kama hivyo. Sasa mishipa hii ndio inasababisha kupatikana kitu kinachoitwa hisia, na hisia zinatofautiana. Kuna hisia ya furaha, hisia ya huzuni, na kuna hisia ya mapenzi. Sasa, oh, nampenda sana mimi huyu. Kwa hiyo hata kama wewe huna nguvu za kiume, basi ukienda kumwambia daktari atakuchunguza katika aina ya hii mishipa. Wewe una shida gani? Au una stress au sivyo hivyo? Kuna maana yake stress nayo inapelekea usipate zile hisia ya mapenzi. Unaweza ukawa na nguvu zako nzuri tu, lakini kwa sababu watu wamekuchanganya, una matatizo kichwani, mishipa hii haiwezi kufanya kazi. Ndio yatakiwa kama mtu kwenda kuoa asisumbuliwe sumbuliwe, au unasemaje bwana? Asitiwe tiwe zile shock shock zile, sijui kuna gari imefanyaje, sijui imekuwaje. Maana lazima kupatikane kuna watu wa kusimamia ile harusi yake, wawepo watu karibu wa kumsimamia, lakini vinginevyo na ukioa, kwani ukioa mke lazima siku hiyo hiyo ufanye utaratibu? Na watu walikuwa wanaoa, anaoa na anakubaliana, bwana baki kwa mama kidogo, alafu nitakuja kukuchukua. Au unasemaje? Zamani watu ukifanya hivyo, unaoa alafu basi wewe ni mwenzangu, wewe ni mke wangu, basi baki kidogo, alafu nitakuja kufanya nini? Kukuchukua. Leo ikitokea hivyo, sema tayari ni mkosi mtoto wetu, mkosi kabisa umetutokea. Na wengine hufanya fujo, wanakafanya fujo kabisa, mtu kutaka kudele, leteni mke wetu, au sivyo hivyo? Leteni mke wetu, wewe wako. Yule mume ndo anabidi bana, sasa tufanye nini? Tuweze kutoka. Sasa Uswahili ndio uliojaa, na hapa ndio akatukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaratibu sasa wa kupeana mikono kati ya wanaume na wanawake, kwa sababu kuna hii mishipa ambayo ni azawaidu shajaria, inazalisha hisia, kuna aina fulani. Alafu tukaambiwa sisi wanaume au wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, taswafahu yadhhabil ghillu ankum. Taswafahu, watu peaneni mikono. Mkipeana mikono, kuna aina fulani ya cells zinazopatikana katika mishipa midogo midogo, inapita moja kwa moja mpaka katika moyo. Ndio watu zamani, watu wakigombana sasa, peaneni mikono. Wazee hao walikuwa mkigombana zamani, sasa peaneni mikono bwana. Na ukiona wanapeana mikono vidole, hawa bado hawajapatana vizuri hapa. Kwa hiyo sasa wale basi ndio watu wanapeana mikono sasa hapa. Na mkono, kupeana mkono, sharti upeane mkono, kidole hiki na kidole chako vifanye nini? Vikutane. Na wewe mwenyewe peana na mwenzako tu mkono, wallahi utaona kuna namna fulani ya mahaba inaingia kati yenu. Lakini ukipeana na mwanamke, cells zake na cells zako, jinsi mnavyopeana, maana yake zinavuta mapenzi. Kuna hisia inayokuja ya kimapenzi pale. Ndio watu au sivyo hivyo? Usikubali mkeo, maana yake kuna watu wengine wanasema wewe mke wangu mpe mkono na yule. Mtu mpe mkono na yule. Hata anaonekana yeye ni mwema sana. Wewe hakuna habari ya kuwa mwema. Mke wako kwanza anatakiwa anakaa ndani. Akikaa ndani maana yake sina maana kwamba kama ana majukumu yake, maana yake kama mko ndani wote, mmesikia sauti imepisha hodi ni ya kiume, hodi. Anayetakiwa aitikie ni nani? Mwanamme, karibu. Sisi leo hodi, unasema karibu. Ndio utaratibu wetu huo. Mpaka sauti zao.
Yaani miili yetu ilivyoumbwa mpaka zile sauti zao zina namna fulani, ikiwa ile sauti yake inatoka kuna kitu kama vile vibration fulani hivi inakutokea hivi. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi madhani tumekuumbeni mchezo mchezo nyinyi? Tusipeane mikono ovyo ovyo. Usimpe. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza, akasema kwa Kiswahili, kuchomwa mmoja wenu kwa sindano, au sivyo hivyo, katika kichwa ikaingia kabisa ile sindano, uchungu wake ni bora kuliko kupeana mkono na mwanamke ambaye si maharamu yako. Ni wangapi sisi sasa hivi watu wanapeana mikono tu, peana mikono tu, naam, peana mkono tu, anakuja na hiyo na huyu naye anakuja na huyu naye anakuja, na kwa sababu tumejaa Kiswahili, basi sasa tunafanyaje? Ndio maasi yanapoongezeka zaidi, ndio maasi yatakuwa yameongezeka zaidi. Waislamu, ukweli ilikuwa tueleza asabuni mutaaddida na al-qutbiyya, lakini muda wetu utakuwa hautoshi. Mwenyezi Mungu anachosema wa annakum ilaina, na kwamba nyinyi kwetu sisi hivi mwadhani la turjaun, kwamba hamtorejeshwa. Lakini katika hali zote hizo zitakazokuwa zimetokea zote, mishipa yote hiyo, fahamu zote hizo, namna zote hizo, lakini marejeo yetu ni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Marejeo yote ni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ndio tukasema tutakuja eleza na tutakuja eleza tena na ahidi tena, hizi swala tunazoswali kuna faida ya kiafya. Rukui yake ina faida yake kiafya. Rukui si, tena rukui vizuri, hapana kwenda rukui vizuri, sijida yake, jinsi tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu anayefanya ibada kwa muda mrefu, hata kuzeeka kwake ni tofauti na mtu asiyefanya ibada. Au anayesoma Qur'ani, mtu anayesoma Qur'ani kwa wingi ni tofauti kabisa na mtu ambaye hashughuliki na ibada wala hashughuliki na Qur'ani, anakwisha mapema sana. Ukimuuliza mzee Kidula marika yake, si ajabu amekwisha siku nyingi, lakini yeye hapo na hatumii miwani. Mnaona hivyo, na hatumii miwani. Kwa hiyo inakuwa hiyo habari iko hivyo. Sasa katika mambo ya istiqraa haya, katika mambo yaliyofanyiwa zaidi istiqraa ni masala ya mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu ukishapata majibu yake, basi kwa mbuzi ni wepesi, alafu kwa wanyama walio na mifupa ni tofauti. Wanyama hao wenye mifupa nao vile vile inakuwa ni tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hali zote hizo tulizowaumbeni, fataala Allah, ametukuka Mwenyezi Mungu, Almalku, mfalme, katika sifa yake nyingine Alhaqu, mfalme wa kweli. La ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni yeye. Mwenyezi Mungu atufishe kwa neno hili. Huwa rabbul arsh, yeye ndiye Bwana aliyeumba arshi, alkarim, tukufu. Arshi, Abdullah bin Mas'udi anaeleza, anasema tulifahamishwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba baina samai dunia wallati taliha 500 am, kati ya wingu wa duniani na sisi hapa na wingu wa duniani pale, kama unafanikiwa unataka uende ni miaka 500 kutoka hapa. Manake mtu akiangalia hivi asipoona mwisho sana, anaona huu ukungu fulani wa bluu, anasema ile ndio mbingu. Ile sio mbingu, ile sio mbingu, isipokuwa macho yetu yameishia kuona hapo. Kwa hiyo kutokea hapa mpaka kule ni miaka 500. Wa baina samai, na kati ya mbingu, mbingu na mbingu, kutoka mbingu nyingine mpaka mbingu nyingine miaka 500. Wa baina samai sabia wal kursi, kati ya mbingu ya saba mpaka kuifikia kursi miaka 500. Wa baina al kursi wal ma, na kati ya kursi mpaka kufikia eneo la ma, kuna maji huko juu kabisa baada ya kursi miaka 500. Wa baina al kursi wal ma, kati ya kursi na maji, alafu kati sasa ya kursi na kati ya hayo maji sasa na arshi miaka mingapi mingine? 500. Kwa hiyo arshi iko juu kabisa. Arshi ni kubwa kuliko kursi. Arshi iko juu kabisa. Naam. Sasa iliko anajua mwenyewe Mungu. Huko juu wapi? Anajua mwenyewe Mungu. Sio ukaanza sana kuuliza sasa juu, sasa huko juu huko Huko juu ndo mnasema Mungu anakaaga huko juu. Nasema sijui, wallahu a'lam, Mungu yuko wapi? Au unasemaje Sheikh Amir, unasemaje? Mungu yuko wapi? Tunasema wallahu a'lam, au sivyo hivyo? Sasa hapa ndo vijana sasa, sisi sasa kama vijana ndo hapo watu sasa kwenye magrupu sasa watu wanavutana, mtu anafikia mpaka anatukana Imamu Nawawi rahmatullah ta'ala alayhi. Sasa Imamu Nawawi akida yake mbovu, yule akida yake mbovu sana. Juu ni wapi? Siku moja alikuja shekhe darasani kwetu, alikuja shekhe darasani akiongozana na Sheikh Abdi Musa, basi hafidhahullah ta'ala. Basi walipofika pale alikuja kueleza tu somo moja tu, juu ni wapi, au sio shekhe? Manake paka akawa anatuuliza hivi, tulikuwa na wamama hivi, hivi hawa wamama wanatuelewa kweli hao? Pamoja na maradhi yake, lakini alikuja akaeleza tu juu ni wapi. Akasema mfano ramani hii, ramani ya Afrika, tuchukulia ramani ya Afrika. Ile ramani ya Afrika ukiitizama, huu ni mfano aliotoa, kama kuna ziada shekhe atakujiongezea. Ile ramani ya Afrika ukitizama utakuta Tanzania iko hapa, au sivyo? Zambia iko hapa, au sivyo? Sijui nini iko. Si unaona hivi zinapandiana, nyingine iko hapa, hii nyingine iko hapa. Sasa wale wa Tanzania wakiwaangalia wanaona Zambia katika ramani iko hapa, hao wengine nao wanaona wako hapa. Sasa aliye juu ni nani hapa? Katika ile ramani ukiangalia aliye juu ni nani? Juu ni wapi? Yaani Sheikh alikuwa anazungumzia hilo. Tulirekodi na tulisoma alhamdulillah. Juu ni wapi? Na hapa tulipo sisi katika dunia hii, hapa tulipokaa hapa, sayari yetu ukiitizama inaelea hivi, au sivyo hivyo? Si ndivyo hivyo? Ndio sayari yetu ilivyo. Sasa na sisi tuko wapi? Tuko kwa huku chini ya hii sayari au tuko kwa ile juu ya ile sayari? Tuko wapi? Ukiliangalia ile tufe jinsi lilivyokaa lile. Uzuri ni kusoma tu geography. Ukisoma geography ukisoma inasaidia masomo makuu mawili. Somo la kwanza ni somo la miqati. Somo la miqati linahusika na washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim, mwendo wa jua. Tulieleza habari ya mwendo wa jua, nikasema jua hivi sasa lipo katika hamal, ambapo ilianza safari yake tarehe 21 mwezi wa tatu, ilipokuwa usiku na mchana iko sawa sawa. Usiku na mchana inakuwa sawa sawa tarehe 21 mwezi wa tatu Machi. Jua litaenda mwendo mpaka tarehe 21 Aprili. Na jua hivi sasa ukitake usitake lipo kaskazini. Jua linaenda kaskazini, litatoka Hamal litakwenda Thaur, litakwenda Jauza. Hizi zote katika buruji Mwenyezi Mungu anasema wasamai dhatil buruji. Hizi zote ziko 12, ndio vituo vya kuhama jua, au sivyo? Kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Sasa hizi tatu nilizozitaja ni swaida, kwamba jua sasa hivi liko katika kupanda. Jua linapanda. Linapandaje? Wallahu a'lam. Jua sasa hivi tulivyo hapa linapanda, ni saida, limetoka katika tunaita kwamba khatul istiwai, watu wa kidunia wanaita ikweta, sio? Imetoka katika khatul istiwai. Sasa jua linapanda, nyuzi zake zinaongezeka katika somo la miqati linaongezeka, na jinsi inavyozidi kupanda, kwanza linapoanza kupanda linapanda kwa kasi zaidi kwa nyuzi 12, alafu likifika katika Thauri linapunguza nyuzi 8, likifika pale katika Thauri kwenda katika Jauza hivyo jua linakwenda katika utaratibu. Likifika Thauri, likifika Jauza, Sirtani limeshatulia, linaanza kushuka sasa kwenda Asad, kwa nini mpaka katika mizani. Likifika katika mizani limelingana sawa na ilivyokuwa tarehe 21 Machi, tarehe 23 Septemba inakuwa usiku na mchana pia viko sawa kwa sawa. Watu wa shule si walimu simpo? Mwalimu Suru ni sawa sawa? Kama napiga porojo sema bwana usieleze habari hizo. Sasa arshi iko wapi? Kursi iko wapi? Tunasema wallahu a'lamu, wala hapa si mahala pa kuanza kushika vigago. Oh, sasa Mwenyezi Mungu ndio maana mnaenda Israi na Miraji huko huko, au sivyo hivyo? Huko wapi? Anajua mwenyewe. Sisi tunachosema tunamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio anayejua taratibu zake zikoje. Au tunakosea tukisema hivi? Wallahu a'lamu. Sisi Kikubwa ni kusoma, ni kuelewa, ufanye istiqrai ya maanake ya nini hii ya geography. Geography imekaaje? Alafu unapata faida ya pili ni mwendo wa nini? Walqamar qaddarnahu manazil hatta ada kalo, aina ya mwendo wa mwezi. Sasa hapa ndo tunapata ilmu alfalaki, sio ilmu alfalaki ya kuragana, ilmu alfalaki kielimu. Na watu wengi sasa, yule anajua falaki, yule sio anajua falaki, ana uchawi wa babu yake au bibi yake, alafu anajificha kwenye kujua falaki. Au unasemaje? Kujua falaki mchezo? Si mchezo kujua falaki. Falak manake ni kujua jinsi hali ya utaratibu ulivyokuwa mazingira mazima, ni somo la anga. Falak ni somo la anga. Alafu angalie uhusiano kati ya somo la anga na uhusiano wa mwili wa mtu, mchezo. Kwamba sisi tuna hali nne: hali ya hewa, hali ya moto, hali ya nini, ya mchanga, na hali ya namna hiyo, au sivyo baridi. Tuna hali nne. Alafu uangalie utaratibu jinsi inavyokwenda, jua linavyokwenda, mwezi unavyokwenda. Sasa mwezi uangalie hali ilivyo. Kama hivi hivi sasa jua linaanza, mwezi utakwenda mpaka ufike mihaq, uje uzaliwe, au sivyo? Ndio sasa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru, fungeni kwa kuonekana, kwa kuona ule mwezi, au sivyo hivyo? Na mfungue hivyo hivyo. Lakini akasema yaweze ikatokea dharura, fa in ghumma alaikum, au sivyo hivyo? Ikifunika mawingu kamilisheni 30. Na sisi ni hivyo hivyo tunavyofanya, ikifunika mawingu haya kamilisheni 30. Sisi sasa hivi ni wajuaji kupita maelezo, na kwa sababu hivi sasa tuna vyeti, tunasoma na tuna vyeti maalumu. Nimefaulu, unasema umefaulu, lakini kwa kweli ukija ukitizama kufaulu kwenyewe wala hata hakupo. Ni kusoma mukararati, baadhi ya mikararati, na mikararati hiyo tumepitia baadhi ya mikararati, mikararati tu, mkararati ule, mkararati ule, mkararati ule, basi ikawa jambo tayari mtu ameshapita. Lakini elimu za majavini hizi za nakla neno kwa neno ni elimu hatari kweli kweli, ni elimu hatari kweli kweli. Mimi sijafika huko university, au ndugu yangu Sheikh Abdu au Sheikh yangu Shambwana, mwalimu wangu Mwalimu Omari hajafika huko. Lakini daktari akianza kuelezea habari ya mishipa hapa au habari ya nini hapa, tutamkamata tu kama anatudanganya, tutamkamata tu. Hebu eleza hii, kaangalie vizuri vitabu vyako. Na ndio tunapata istiqraa. Sisi kama binadamu lazima katika tulivyoumbwa na Mungu, sisi ni watu wa kutafiti mambo. Hata dawa hizi. Sasa hivi kumekuwa na mtindo anasema hapa kuna dawa nzuri sana hii dawa hii nzuri sana hii. Anaweza akasimama mtu pale, dawa nzuri kweli kweli, hii nzuri sana. Ina istiqrai hiyo dawa. Wale wenye magari mabovu, na kweli watu wanapanga foleni, ukinywa ndo gari linazimika kabisa. Au shekhe unasemaje wewe? Sipaka kufanywa tajriba, sio? Ukinywa ndo gari linafanya nini? Unarudi tena kesho. Jamaa moja alikufa, alipewa dawa sijui ni sehemu gani hizi za nini huku. Alipewa dawa, aliniambia jamaa yangu, akasema kuna jamaa moja akakutana na jamaa moja tabibu, akamwambia bwana, kunywa hii dawa nzuri sana. Sasa na yule bwana naye akasema inshallah, kasifiwa kweli kweli, kainywa. Siku ya pili kichwa kinauma, kichwa kinauma, mwili umekuwa tutusika, kafa. Wako watu mabingwa kabisa kabisa, sitaki kuwataja tu, sijapewa ruhusa hiyo, lakini wanaelewa ukitumia hiki utakuwa hivi, ukitumia hiki utakuwa hivi. Lakini sasa barabarani, sasa watu wameshakuwa ni barabarani, wameshajua sisi tuna matatizo. Tuwe na istiqraa ya kuchunguza nini mambo, na kwa sababu watu wengi ni wagonjwa na sisi madaktari nao tumekuwa nini, ni wengi, si ndio tunapopatia riziki. Nikitafuta kanzu yangu nzuri ya 150,000 na kofia ya kelema pale, au sivyo hivi, nikapita pita nikaelezea kidogo mzizi wa nini, si tayari. Intabi, tuzindukane inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kheri katika hayo. Kwa hiyo wa may yad'u ma Allah, ndipo Sasa ikiwa hivyo ndivyo, yeyote mwenye kuabudu, wa may yad'u, daa ya hapa kwa maana ya kuabudu, yeyote mwenye kuabudu ma Allahi, kwa kushirikisha pamoja na Mwenyezi Mungu ilahan akhara, mola mwingine. Wa man yad'u, yeyote mwenye kuabudu ma'a Allahi, pamoja na Mungu, ilahan akhara, kwa kumshirikisha mola mwingine, la burhana lahu bihi, huyo atakuwa hana hoja kwake yeye katika hilo. Fa innama, hakika si vingine, hisabuhu inda rabbihi, hesabu yake itakuwa mbele ya Mola wake. Innahu, hakika ya mambo ilivyo, la yuflihu lkafirun, hawatofaulu nani? Hawatofaulu makafiri. Mwenyezi Mungu atujalie tu tunafanya ibada, tunamwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe ni katika wacha Mungu. Waqul, nasema ewe Muhammad, rabbi ighfir, e Mungu samehe, warham, na nini, uhurumie, usikitikie, manake utoe rahma. Wa anta, na wewe, khairur rahimin, ni mbora wa wenye kurhamu. Mwenyezi Mungu atusamehe na atuhurumie na atujalie kuwa ni katika waja wema, atukubalie ibada zetu insha Allah. Alhamdulillah, nashukuru manake nilikuwa napenda leo darasa hii, tumechelewa tu nini, lakini mwenzangu alikuwa alivyoanza amalize, lakini ukweli kanipa ruksa mwenyewe, yeye ndo aliniruhusu. Si adabu mwenzako akianza jambo umalize wewe, lakini ni kwa ruksa yake, na nasema hivyo darasani, ni kwa ruksa yake. Akasema bwana maliza, kwa sababu kesho tunachotakiwa tupate darsa pia ya shekhe kwa utulivu zaidi. Tupate darsa ya shekhe kwa atakachochagua mwenyewe kutuelezea. Ndivyo alivyoniambia. Kama atachagua kusema achukue kitu katika Muminuna mwanzo au katikati au mwisho, itakuwa sasa ni yeye mwenyewe. Lakini tunazo, hatuna akili. Na elimu ni hivyo hivyo. Elimu si kujua kusema qala Allahu Taala. Elimu si kujua kufasiri hadithi. Elimu si kujua kufasiri aya. Elimu si kujua kutoa fatwa. Elimu ni adabu. Na hayo ndio maagizo aliyoagizwa Nabii Muhammad. Yeye mwenyewe akasemaje? Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Pamoja na yote anayofikisha, lakini nimepelekwa liutammima makarima al-akhlaq, ili nikakamilisha makarimul akhlaq. Alafu ilmu, aliye na ilmu haswa ni nani? Mungu ndo anayemjua. Ilmu haswa iliyotulizana ikastakari. Sisi tunachoomba ndugu zetu ni baraka. Sisi tunachotaka ni baraka tu. Kusumbua mzee kama huyo anakuja, ni mtu ana majukumu yake. Sheikh ana majukumu yake, Sheikh Saidi ana majukumu yake, ana mambo yake, ana taasisi yake huko Malindi huko, ana mambo yake. Lakini sasa mpaka aje huku kwetu atutembelee nini? Manake na yeye anatabaruku na kutasharafu kwa wakubwa zake kina Sheikh Ahmad Zubair Ahmad, ghafara Allahu lahu wa rahima. Anatasharafu hivyo. Tulipokuwa tukienda Zanzibar, safari yetu ya Zanzibar, mimi nilimtembelea marhuum Sheikh. Sitaki nieleze sana, sio tukaharibu kikao. Basi nilimtembelea marhuum Sheikh. Nikamwambia Sheikh, mimi nakusudia, naomba ruksa na kwenda Zanzibar. Akasema lo, ukienda Zanzibar ukamwone Sheikh mmoja anaitwa Sheikh Abdurrahman, akupatie kitabu kinachoitwa nini? Rihla. Katika vitu vyote mtakapokwenda kununua Zanzibar kule, kuwe ni vitu gani vitu gani, usikose kitabu kinachoitwa Rihla cha Sheikh Abdullah Bakathiri, usikose kitabu hicho. Basi kweli nilipofika, nilipokuwa ninaendea hapo ndipo ambapo alipokuwa tumepangiwa twende. Basi tulipofika nikamwona Sheikh Abdullah, Sheikh Abdurrahman, nikajitambulisha, nikaitwa mimi.